Na katika ibada ya Jumapili iliyojumuisha jamii nzima ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, umoja wa kidini ulisisitizwa kama nguzo muhimu katika ukuaji wa taifa kwa ujumla. Mkewe Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu walikuwa wageni waheshimiwa katika hafla hii ya shukrani. Caroline Kimwele anatufungulia taarifa hizi na taarifa hiyo.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina aliongoza jamii ya chuo hiki kwa maombi na ibada ya kimadhehebu katika ukumbi wa Amphitheater, ibada iliyohudhuriwa na baadhi ya viongozi wa taifa. Mkewe Naibu Rais Dorcas Rigathi, ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa katika ibada hii, alisisitiza umuhimu wa umoja wa dini zote, maana ndiyo nguzo ya amani na utu katika jamii.
What forms you, the DNA that runs in you, can never be denied. And both the Muslim faith and the Christian faith, we have undeniable origin. We have God who is our Father.
Be focused, be a good Christian, be a good Muslim, because a good Christian follows the characteristics of Jesus Christ.
Makamu Chansela wa KU Profesa Paul K. Wainaina, hata hivyo, alichukua fursa hii kuelezea mafanikio ya chuo na vilevile hatua Chuo Kikuu cha Kenyatta kimechukua katika mwaka wa masomo 2023 2024.
We are glad that our academic programs in different modes have run smoothly both the first and second semesters. Indeed, all the students gathered here today have inched closer to the attainment of their certificates, diplomas, degrees, qualification, and all the other qualification.
As a university, as large a community as we are, under the wise leadership of the Vice Chancellor, we have been able to pull through together with the students, the staff, the management, the council, and we really want to thank the guidance of the Vice Chancellor, Professor Paul K. Wainaina.
Ukumbi huu vilevile ulifungua fursa ya kuomboleza waliofariki kutokana na ajali ya Maungu mwezi uliopita na kuwatakia afueni ya haraka waliojeruhiwa, 17 kati yao wakiwa wameruhusiwa kwenda nyumbani na mmoja bado akiwa hali mahututi hospitalini.
We are staying strong for those who have been hurt. And more particularly, ladies and gentlemen, the gentleman that is in hospital, we must not be carried away by the luck that we have gotten, particularly after the burials, that we still have one of us and we must pay him that deserving attention.
All these things, we are more than conquerors through him who loved us. These words resonate deeply with us, offering comfort and courage as we navigate the turbulent waters of life.
Chuo Kikuu cha Kenyatta huandaa ibada hii ya kimadhehebu kila mwaka ambapo jamii nzima ya KU hujumuika kwa pamoja kwa maombi kuashiria mwisho wa mwaka wa masomo. Ibada hii vilevile haibagui misingi yoyote ya imani. Imani za Kikristo na Kiislamu pamoja na imani nyingine hutangamana, lengo kuu likiwa ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu.